Kila sababu ya kumpigia makofi Diamond Platnumz kwa sababu ameendelea pia kukonvert mziki kutoka kwenye uhuni na kuleta kwenye biashara ambayo ni kubwa sana pia ya kuingiza fedha nyingi. Mwanzoni kama ni mtu ambaye unafuatilia mziki, watu walikuwa wanafanya kihuni, wakina Professor J wakakonvert ukawa ni kazi ikaheshimika, lakini mwisho wa siku haikuwa na mapato makubwa sana kama ambavyo pia Diamond amefanya mpaka sasa hivi. Mziki wa kibongo umekuwa na mpunga mrefu kinoma noma. Tuna kila sababu ya kumpigia saluti. Amekuwa ni mfanyabiashara mzuri sana, alikuja na Diamond Karanga Wasafi.com, kaja na perfume yake ya Chibu Perfume. This time round tunasubiria pia kuwashwa kwa TV yake pamoja na radio ambazo ni Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Sasa hujapata nafasi ya kumsikiliza Diamond akizungumzia TV yake pamoja na radio yake kwa mara ya kwanza. Msikilize hapa kile ambacho amekizungumza na kwa nini pia amekuwa akiwekeza sana pia kwenye biashara mbalimbali.
Well, the main point sio biashara sana, ila tu kutengenezea hadhi na heshima mziki. Lazima ifike time serikali na tofauti waamini kwamba mziki sio kitu cha tu burudani, ila unaweza kutengeneza riziki vijana tukala. That's my main point. Ifike time kwamba lazima serikali na watu wazazi waone kwamba ili waweze kumruhusu mtoto wake naye awe mwanamuziki aimbe, lazima tupe music value so that the parents can allow their kids to be musicians. Unless otherwise there's nobody can let his son like go do this. They feel like, they were a musician back in the days and he never done anything. So there's no point of me letting you, my kid, to go do that. Instead of being a musician, just go to school, learn. I want you to be a lawyer and so. I believe in music. Music changed my whole life. And not only my life, even my some couple of my family, like wazi wa ndugu zangu, my friends, na watu wengi wamebadilisha. Ukiwa umeweza kubadilisha hivyo, unaweza kubadilisha wengi. As I'm talking to you right now, I've got no less than 200 people ambao tunafanya kazi kwa pamoja kupitia muziki. I'm talking about WCB, I'm talking about watu ambao wanafanya kazi na Diamond, kuna watu Rayvanny, all those categories. Kupitia muziki tumeweza ku create hivyo, sijui kuna Wasafi.com ya kuuza muziki, kuna watu wanafanya kazi kwa hiyo. And I'm about to launch my radio and TV station. Mimi nafikiri lengo kubwa, unajua ili wasanii tuzidi kufika mbali, lazima kuwa kuna vyombo vya habari vingi ili vitu promote. Na msanii ambaye hatokaa akashukuru chombo cha habari atakuwa na matatizo kwenye akili. Media are the one which make us, I can say. So the more we have more media, I mean, like vyombo tofauti tofauti, is more our music getting more bigger. So ni chombo Wasafi TV na Wasafi FM itakuwepo kwa sababu maalum promote wasanii, haitochagua wewe, as long as you're talented. We don't need your money, we don't need, we just want your music. Watu wakusikie. That's it. Tutakuwa tunafanya hivyo.
Usisahau kusubscribe ili pia video zote ambazo naziupload ziwe zinakufikia on time. Click subscribe alafu washa kengele ambayo itakupa notification kila nikiupload video ya aina yoyote ile. Usisahau pia kunifollow kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Natumia DJ Hazuu.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.